Package.
Tutazungumza. Bwana, mbona mmeenea? Sasa hapa ndio nyimbo yangu hiyo, tukikaa chini. Najua hapa shughuli itafanyika. Wote nawapiga kijani.
Sasa hivi pia na Moro Online Media. Huyu ni Ima the Best, yeye yuko pia ni profesa. Pia
Sijawahi kumwona lakini kwenye zile za kwake zile anarukaruka.
Yeye anazo za kwake. Pia ni mwimbaji, pia ni mwalimu wa uimbaji. Pia yupo pale kaka DOD, yeye ni director, photographer na editor.
Vizuri sana.
Na kaka Mzava, yeye pia ni director, photographer na editor.
Tanzania halisi kabisa.
Kwa hiyo kwa pamoja niko na ndugu zangu tukasema tuje.
Sawa. Niliwaona hapa chini, maana wakati nakuja na James aliniambia kuna wageni, mwambie katibu kikao kidogo serikali.
Ndio.
Lakini pia uzalendo wa nchi yao. Kwa hiyo tunadili na wale watoto. Kwa hiyo niwakaribishe, nadhani sasa katibu amemaliza kikao, anapenda kila mtu aweze kukielewa chama chetu kikoje na kinapaswa kiende wapi. Kwa hiyo ni mtu sahihi kabisa, tumeletewa mtu ambaye tunajua na sisi atatupush ili kuweza kujua siasa vizuri. Na hapa ndipo sehemu ya kupikwa, maana ofisi ndio inapika. Na ndio maana hapa ndio tunaanzia ukada. Kama vile nilivyokuambia, yani tunaanzia miaka 7 mpaka miaka 35 kwamba mtu anakuwa yuko sahihi. Kwa hiyo muwe huru kabisa. Muwe huru kabisa. Kwa hiyo karibuni sana. Karibuni sana. Mheshimiwa Katibu, naomba uanze kutambulisha upya ili katibu aweze kuwatambua.
Pia Nashukuru sana.
Karibuni.
Niko na ndugu zangu, rafiki zangu. Hapa yupo Peace. Yeye anaitwa Peace the President.
Basi basi.
Amani Mika. Au Amani Mika ndio jina lake halisi. Peace. Yeye alikuwa anatangaza Planet, lakini sasa hivi ni ana TV online yake inaitwa Moro Online Media. Na hapo yuko Ima the Best. Yeye ni mtangazaji wa Sura FM. Yuko kwenye kipindi cha Jivinjari na X-Ray. Pia yuko Ngalama.
Ngalama,
Huyo hapa, yeye ni mtu wa masuti, anashona suti na anauza. Pia yupo Peter Mshana. Yeye ni mwimbaji, pia ni mtumishi. Tunatambua nafasi na mchango wenu ni mkubwa. Ndio maana sisi kama sisi vijana kwa umoja wetu tukasema tufike. Kila mmoja kwa nafasi yake, ina maana anatambua mchango wenu na yuko tayari.
Sawa sawa.
Pia tuendane na hii kasi. Kwa hiyo sisi kama online media tuko tayari kwa chochote kutoka katika chama, tukihitajika kufanya coverage ya namna yoyote.
Hawajui namna gani ya kuretrieve yale material kutoka kwenye mtandao, na hata wakiyapata yako kwenye lugha complicated, Kihindi, Kichina, Kizungu. Kwa hiyo mimi nikajitolea kutengeneza masomo ya video production na ya graphics design kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo baada ya kutengeneza nikawa najitangaza kwenye mitandao. Baada ya pale nikaanza kupata jopo la watu, wanafunzi, nikawa nawafundisha.
Shukuru nyinyi.
Mimi toka nimefika Morogoro leo nina furaha sana. Nina furaha kwa sababu nimepata vijana ambao wanajitambua. Yaani sio kwamba ambao wanakutana nao hawajitambui, no. Ila nyinyi nimeona mna kitu kingine tena cha ziada na mna mapenzi ya dhati na chama tu. Ni kitu ambacho tuseme mlikuwa pengine yani mmechelewa. Ningeliwapata ile na ripoti hapa, nyinyi mngekuwa ni msaada mkubwa sana kwa vijana wenzenu kwa kesho kabisa kabisa. Lakini sisi kama umoja wa vijana wa CCM na chama tuna program zetu nyingi. Mfano hapa tarehe 8 na tarehe 9 tutakuwa tuna mafunzo maalum kwa ajili ya kuelekea uchaguzi wa kura za maoni ndani ya chama kwa watendaji na wajumbe wa kamati ya siasa za matawi na kata. Tunataka tuwaelimishe, tuwaambie miko na taratibu zetu kama chama zinakuaje, zinaendaje. Umoja wa vijana tuna ziara, kwa mfano katibu wenu, tuna ziara ya kiutendaji kuelekea uchaguzi mkuu, kuandaa vijana ni nini ambacho wanatakiwa kukifanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutawashirikisha. Kwa mfano Jumamosi nitakuwa kata ya Mkundi saa 4 asubuhi. Lakini baadaye nitakuwa kata ya Mazimbu. Jumapili nitakuwa kata ya Lukobe. Kwa hiyo tutakwenda hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tunajulishana na nyinyi mtapata nafasi ya kushiriki na kupata elimu zaidi chama chenu kina utaratibu gani wa kuandaa vijana kuelekea uchaguzi mkuu. Nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi. Karibu sana comrade ndani ya umoja wa vijana wa CCM na Chama cha Mapinduzi. Karibu tukipiganie chama chetu kwa maslahi ya chama. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Sawa.
Ubarikiwe.
Asante sana. Na mwingine? Yeah. Karibu comrade. Nchi yetu. Karibu sana comrade. Tukipiganie chama chetu kwa maslahi ya chama na taifa letu. Tumsaidie Mheshimiwa Rais kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kesho yetu iwe njema kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vizazi vijavyo. Karibu sana. Karibu sana comrade. Karibu kwa maslahi mapana ya nchi na chama chetu, kwa ajili ya taifa hili, kwa mapenzi mema na chama, tuendelee kuungana kutumikia chama chetu. Karibu sana comrade. Karibu taaluma yako ya ubunifu wa mavazi. Naamini kesho na kesho kutwa unaweza ukawa mbunifu wa mavazi ya Mheshimiwa Mbunge au Mheshimiwa Rais. Karibu sana comrade. Yeah. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Taifa hili. Karibu sana, na mimi nimefurahi kwa sababu ni kijana mdogo ambao umejitoa kwa ajili ya tunasubiria mpaka umri uende, tuzeeke, ndio tunamkumbuka Mungu. Kumbe tuna uwezo wa kumkumbuka Mungu tungali bado vijana. Na ukimkumbuka Mungu ungali bado kijana, Mungu ndio anafurahi zaidi. Hiyo ni imani ambayo mimi ninayo. Kwa sababu ukiwa na nguvu za kumtumikia Mungu ukawa ungali kijana, basi uzeeni utazeeka vizuri sana. Na Mwenyezi Mungu atakupa kibali cha kuendelea kumtumikia kwa sababu umeonyesha upendo ungali bado kijana. Mungu akubariki na akutangulie katika safari yako. Asante sana. Karibu sana ndugu yangu designer wetu Mr. Karibu sana ndani ya Umoja wa Vijana wa CCM. Utuonyeshe namna ambavyo umesomea taaluma yako ili kesho na kesho kutwa yetu ije kuwa baraka kwako pia na kwetu sisi. Nikuombe sana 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 tuendelee kushirikiana. Mimi nimefurahi na nimefarijika kwa wewe kufika katika ofisi yetu na kuomba kujiunga ndani ya Umoja wa Vijana wa CCM na kuhitaji kadi ya Umoja wa Vijana pamoja na ya Chama cha Mapinduzi. Kwa leo na kukabidhi kadi ya Umoja wa Vijana ili uweze Tumikia chama chetu. Karibu sana. Ahadi za mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Ahadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu
Nitaitumikia nchi yangu Na watu wake wote.
na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha ujinga, umaskini, magonjwa na dhuluma.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha ujinga, umaskini, magonjwa Na dhuluma.
Rushwa ni adui wa haki.
Rushwa ni adui wa haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu.
Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine Kwa faida yangu.
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu
Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumikia elimu yangu Kwa faida ya wote.
na kuitumikia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kuijenga nchi yetu.
Nitashirikiana na wenzangu wote Kuijenga nchi yetu.
Nitasema kweli daima.
Nitasema kweli daima.
Fitina kwangu mwiko.
Fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM
na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Na raia mwema wa Tanzania na Afrika.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jamani, tumebariki. Kwa mbele kama makada ya Chama cha Mapinduzi. Karibuni sana. Karibuni sana ndugu zangu. Basi mimi niwashukuru sana, tutaendelea kushirikiana.